Kombe. Na hii ndio ambayo imetofautisha kati ya hizi timu mbili ambazo zimetoka, kwa maana Simba na Yanga compared na timu nyingine, pamoja na mgeni ambaye alikuwa ni Aigle Noir kutoka Burundi. So ukiangalia mazingira kama hayo yameonyesha utofauti. Angalia aina ya kikosi ambacho Young African walikianzisha dhidi ya Singida, na angalia idadi na aina ya wachezaji ambao Singida walioanzisha katika mchezo wao dhidi ya Young African. Unaona kabisa kwamba Young African haikuwa na wachezaji wale ambao ni tumezoea kuwaona mara nyingi, tofauti na Singida.
Yes.
Kwa hiyo level ya ushindani, level ya fitness, tunategemea kuona Singida wangekuwa bora zaidi ya Young African. Kwa hiyo mimi sikuwa surprised kuona Singida wanasonga mbele katika hatua inayofuata. Ukiangalia kwa upande wa Azam wameonyesha ushindani wa hali ya juu. Unaona idadi ya wachezaji ambao wameenda nao na kile ambacho wamekuwa kikionyesha. Sopu fomu yake katika ligi amekopi na kuipesti pia. Lakini angalia mazingira yenyewe ya mashindano mwaka huu hajawa na hype kubwa sana kutokana na kuahirishwa pia kwa sherehe za Mapinduzi. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri kila timu imeenda kuvuna kile ambacho walikihitaji kupata katika mashindano ya Mapinduzi. Simba na Yanga kuondolewa, bado naamini wamevuna kitu kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wameplan kukifanya katika mashindano ya Mapinduzi. Kwanza kutathmini kikosi chao, kuwapa nafasi ya pili wachezaji wao na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwasaidia katika mashindano ambayo wanaenda kushiriki.
Sawa sawa. Dickson, hiyo ni Mapinduzi. Tuna mengi kama nilivyokuambia, tutabidi twende haraka haraka kidogo. Tuondoke hapo. Simba baada ya kutolewa pale moja kwa moja tunaona wamekwea pipa na kusafiri nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia wakiwa tayari wamemtambulisha kocha mwingine, kocha mpya. Vipi Juma Mgunda? Watu wana maswali yao, bwana Juma Mgunda atasalia kweli baada ya kuja kocha mwingine?
Robertinho, Robert Oliveira, si ndio?
Yes.
Unahisi anaweza aka labda pengine akahatarisha kibarua cha Juma Mgunda. Binafsi mimi nilizungumza hili before hata hajatambulishwa. Sema ni miongoni mwa makocha ambao tayari Simba wapo katika nafasi nzuri ya kuwa naye Robertinho. Na ukiangalia rekodi zake akiwa na Vipers katika michezo 57, kile ambacho amekivuna ni kikubwa, akishinda michezo 43, akidraw michezo 9, akipoteza michezo 3. Lakini unaweza kuona makombe ambayo alitoa makombe mawili akiwa na klabu ya Vipers. Lakini ni yeye ndiye ambaye amefikisha Vipers hapo ambapo tunaiona hivi sasa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tena anaenda wakati ambao anajua mazingira ya ligi ya mabingwa barani Afrika yapoje, huku akiwa na at least ramani ya timu ambayo ametoka, huku akiwa katika waajiri wake wapya.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri Simba watakuwa katika nafasi nzuri sana ya kusoma hayo mazingira, na inaweza ikawapa faida kama ilivyokuwa kwa Didier Da Rosa wakati ule, kile ambacho Simba walikifanya, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. So binafsi naona ni chaguo sahihi kwa upande wao, kwa sababu technically, tactically, lakini pia unaweza kuona adapting ya mazingira ya soka la Afrika, hususan Afrika Mashariki ambao kuna mazingira tofauti ya kisoka, haiwezi kumia vigumu sana, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji ambao wanapatikana Uganda, uwezo wao pengine na kile ambacho wamekionyesha kule, lakini tofauti mkubwa sana wachezaji ambao wanapatikana katika mazingira ya soka la Tanzania. Kwa kwangu mimi huwa ukiniambia nitathmini idadi ya aina ya uchezaji wa wachezaji katika zone, utofauti wa timu kutoka COSAFA, CECAFA sio mkubwa sana compared na kanda nyingine kama Wafu na kanda nyingine barani Afrika.
Yeah.
So sidhani kama vimo vya mtu kama labda Shomari ama Shabalala ama aina ya uchezaji wa Kibu Denis ama aina ya uchezaji wa Habib Kiombo na wachezaji wengine kutoka Tanzania, unaweza ukaamua vigumu sana yeye kimbinu kwa ajili ya kuwatumia na kiufundi, si ndio?
Na hii ndio ambayo imetofautisha kati ya timu mbili zilizotoka, kwa maana Simba na Yanga compared na timu nyingine, pamoja na mgeni ambaye alikuwa ni Aigle Noir kutoka Burundi.
Kwa hiyo mimi binafsi ambacho naamini ni kwamba atawahi sana kuadapti mazingira hayo. Kingine, amepata nafasi ya kuona timu Simba ikicheza kwa sababu ni karibu.
So ukiangalia mazingira kama hayo yameonyesha utofauti. Angalia Aina ya kikosi ambacho Young
Uganda na Tanzania ni karibu, si ndio?
Mm.
African walikianzisha dhidi ya Singida, naangalia idadi na aina ya wachezaji ambao Singida walionyesha katika mchezo wao dhidi ya Young African.
Kwa ni rahisi kufuatilia timu. Lakini naamini kwamba Simba pamoja na Robertinho wamekaa pamoja na kutengeneza mpango mkakati
Unaona kabisa kwamba
Mm.
wa pamoja wa muda mrefu.
Young African haikuwa na wachezaji wale ambao ni tumezoea kuwaona mara nyingi, tofauti na Singida.
Yani Simba walionyesha vision yao, Robertinho akaonekana kwamba anaweza kaifanikisha hiyo vision yao walionao kwa mwaka huu.
Kwa hiyo level ya ushindani,
Mm.
Na vision yao ni kufanya nini?
level ya fitness, tegemea kuona
Kushinda ubingwa wa ligi,
Mm.
Singida wanakuwa bora zaidi ya Young.
kombe la FA na pengine kufika hatua nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa mimi sikuwa surprised kuona Singida wanasonga mbele katika hatua inayofuata.
So kitu gani hasa ambacho anabidi kukifanya? Kwanza advantage alionayo ni hiyo ambayo nimetoka kuzungumza kwamba ameifuatilia Simba na ameiona,
Ukiangalia kwa upande wa Azam walionyesha ushindani wa hali ya juu. Unaona idadi ya wachezaji ambao wameenda
Ndio.
lakini pia amepata nafasi ya kupata walau muda wa kwenda nayo katika
nao, kile ambacho amekuwa kikionyesha Sopu, fomu yake katika ligi amekuwa kuipesti pia. Lakini angalia mazingira yenyewe ya
unaweza kaita short pre-season, siku
Mm.
mashindano mwaka huu haijawa na hype kubwa sana kutokana na kuahirishwa pia kwa
7 ambao Simba anaenda Dubai.
Mm.
sherehe za Mapinduzi.
Katika hali kama hiyo, Dimoso, kuna vitu vingi sana makocha huwa wanatathmini katika wakati ambao timu inaenda, unapata nafasi, yani ndio umepewa timu na unapata nafasi ya kwenda kupata walau siku 6, siku 7 kwa ajili ya maandalizi.
Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri kila timu imeenda kuvuna kile ambacho walikihitaji kupata katika mashindano ya Mapinduzi. Simba licha ya kuondolewa bado naamini wamevuna kitu kwa sababu ya kile
Mm.
Cha kwanza lazima uangalie namna gani ambavyo utaiandaa timu yako kiufundi, kimbinu.
ambacho walikuwa tayari kukifanya katika mashindano ya mwaka jana. Kwanza kutathmini kikosi chao, kuwapa nafasi ya pili wachezaji wao na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia katika mashindano ya.
Sasa tuzungumze kwenye swala la kimbinu.
Sawa sawa.
Sana sana makocha huwa wanajikita katika kutengeneza
Dickson, hiyo ni Mapinduzi, tuna mengi kama nilivyokuambia, tuende haraka haraka kidogo. Tuondoke hapo. Simba baada ya kutolewa pale moja kwa moja tunaona wamekwea pipa na Ndio.
kwanza makocha huwa wanajikita, tuzungumze habari zote kimbinu na kiufundi.
Tanzania. Yeah. Pia tayari ametambulisha kocha mwingine, kocha mpya.
Makocha huwa wanajikita sana kutengeneza mental fitness na physical fitness.
Vipi Juma Mgunda?
Yani namna gani anaona endurance ya wachezaji ipoje, anaona strength za wachezaji ipoje, technical ability ya mchezaji mmoja mmoja ipoje,
Watu wana maswali yao. Kwani Juma Mgunda atasalia kweli baada ya kuja kocha mwingine?
Robertinho, Robert Oliveira, ndio.
na mentally huyu mchezaji ana uelewa gani katika mbinu zangu ambazo naweza nikampatia. Je, mbinu zangu ni ngumu mno kiasi cha kwamba sihitaji kuziimplement saizi, ni take time kuweka moja baada ya nyingine, ama kwa aina ya wachezaji ambao nimekutana nao ni rahisi kuwapa kile ambacho ninacho moja kwa moja na kuanza nacho.
Unahisi anaweza labda pengine akatari kibarua cha Juma Mgunda. Binafsi mimi nilizungumza hili before hata hajatambulishwa.
So kocha anapata wakati mzuri sana kuweza kujitathmini, lakini kimbinu unaanza kuangalia mchezaji mmoja mmoja.
Sema ni miongoni mwa makocha ambao tayari Simba hapo katika nafasi nzuri ya kuwa
Unaangalia individual tactics.
na ukiangalia rekodi zake akiwa na Vipers katika michezo 57, kile ambacho amekivuna ni kikubwa, akishinda michezo 43, akidraw michezo 9, akapoteza michezo 3.
Je, huyu mchezaji dribbling yake ipoje, feinting ipoje, pamoja na shooting yake ipoje. Ndio maana unaweza kuona anasema Kibu Dennis ni mchezaji mzuri na anaweza kumtumia kwa sababu ameona kwamba individual tactics ya huyu mchezaji
Lakini unaweza kuona
Mm.
ni nzuri, kwa sababu ana uwezo wa kushoot kwa kutumia mguu wa kulia, mguu wa kushoto.
makombe ambayo ametwaa akiwa makombe mawili akiwa na klabu ya Vipers.
Maana yake tayari kashaanza kumtathmini, si ndio?
Mm.
Lakini yeye ndiye ambaye amewafikisha Vipers hapo ambapo tunaiona hivi sasa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Lakini pia unakuja kuangalia kwenye upande wa group tactics ipoje sasa. Unaangalia je, hii timu ina uwezo wa kutoka katika eneo moja kwenda eneo lingine, zone moja kwenda zone nyingine
Na tena anaenda wakati ambao anajua mazingira ya ligi ya mabingwa barani Afrika yakoje, huku akiwa
Mm.
kwa speed ile ambayo mimi na wish timu icheze,
na at least ramani
Mm.
kwa kasi ile ambayo mimi na wish timu icheze,
ya timu ambayo ametoka,
Mm.
pressing ipoje,
lakini hapo katika uajiri wake mpya.
Mm.
Kwa hiyo
pace ya wachezaji ipoje.
Mm.
nafikiri Simba wapo katika nafasi nzuri sana ya kusoma haya mazingira na inaweza ikawapa faida kama ilivyokuwa kwa Mgunda Rosa wakati kile ambacho
Kwa unaanza sasa katika hilo unaangalia aina ya pasi, unaangalia double passing, unaangalia wall pass, unaangalia pasi gani, namna ambavyo wewe unataka timu icheze,
Yeah.
Simba alikifanya Vipers.
pamoja na mgawanyo wa zone wachezaji katika kila eneo ambalo wanacheza.
So binafsi naona ni chaguo sahihi kwa upande wao kwa sababu technically, tactically, lakini pia unaweza kuona
Baada ya hapo unaenda kutathmini timu katika team tactics sasa. Hapo sasa unaenda kwenye formation, kwenye system of play, unaenda kwenye pattern. Sasa unaanza kuona kumbe huyu formation hii inaweza aina hii ya wachezaji ilionao na formation hii inaweza kawa switch moja kwa moja.
adapting ya mazingira ya soka la Afrika hususan Afrika Mashariki ambapo mazingira tofauti ya kisoka, haiwezi kumia vigumu sana. Kwa sababu gani? Wachezaji ambao wanapatikana Uganda, uwezo wao pengine na kile ambacho wamekionyesha kule, kuna tofauti mkubwa sana wachezaji ambao wanapatikana katika mazingira ya soka la Tanzania.
Style of play itakuwa ni hii. Pattern, Chama kaa hapa, Mtiba kaa karibu na Chama, halafu Moses Phiri sogea karibu, mtengeneze diamond shape, na wakati huo kwa kuna mtu ambaye anaweza akaoverlap kutoka mbavu ya kulia ama mbavu ya kushoto.
Kwa hiyo mimi huwa ukiniambia nitathmini idadi ya aina ya uchezaji wa wachezaji katika zone, tofauti wa timu kutoka
Kushoto.
Unamwangalia Mohamed Hussein uko wapi, unamwangalia
COSAFA, CECAFA sio kubwa sana
Kapombe uko wapi?
Kapombe uko wapi,
Mm.
compared na kanda nyingine kama WAFU na kanda nyingine barani Afrika.
lakini hawa wakioverlap tayari hapa tuna watu katikati walio wazuri ambao wote technically wana uwezo kukaa na mpira.
So sidhani kama viungo vya mtu kama
Pattern yao unaona kabisa kwamba imekaa vizuri. Vipi tukipokonya mpira, unaangalia defending pattern, mabeki center back wawili mmekaaje, plus holding midfielders nyinyi wawili mmekaaje, ama tunatumia sole pivot, tunatumia kiungo mmoja mkabaji, so anaungana vipi na hawa wachezaji wengine?
Sumai ama Shabalala ama aina ya wachezaji wa Dennis ama aina ya wachezaji wa Habibu Kayombo na wachezaji wengine kutoka Tanzania, unaweza ukamia vigumu sana yeye kimbinu, yeye kiakili, ndio.
Kwa hiyo wakati kama huu ni wakati ambao makocha huwa wanapambana sana Dimoso
Kwa hiyo mimi binafsi ambacho naamini ni kwamba atawahi sana kuadapti mazingira
Mm.
kuweza kuhakikisha kwamba as soon as possible
haya. Kingine, amepata nafasi ya kuona timu
Mm.
wachezaji wanapata idea ya kocha
Simba ikicheza, sababu ni karibu Uganda na
Mm.
na wanaenda kupractice mazoezini, na hapo
Tanzania ni karibu, ndio, kwa ni rahisi kufuatilia timu. Lakini naamini kwamba
Ndio.
lazima wahakikishe utimamu wao wa kimwili uko vizuri, utimamu wao wa kiakili uko vizuri,
Simba pamoja na Robertinho wamekaa pamoja na kutengeneza mpango mkakati
Uko vizuri.
ili uweze kuvuna kilicho bora kutoka kwao.
wa pamoja wa muda mrefu. Yaani Simba walionyesha vision yao, Robertinho akaonekana kwamba anaweza
Ni safari ngumu sana alionayo Robertinho, kwa sababu Wanaenda Dubai wakati
Mm.
Fanikisha hiyo vijana hao walionao kwa mwaka huu,
ambao Simba anashika nafasi ya pili.
Mhm.
Wakirejea wanacheza michezo.
na ndio maana kufanya nini? Kushinda
Baada ya hapo
Mm.
ubingwa wa ligi kombe la hiyo
maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya
Mwezi wa pili hapo.
mashindano ya ligi ya
Giant Team.
Yeah.
mabingwa barani Afrika.
Game ya kwanza dhidi ya Horoya, si ndio?
So kitu gani sasa ambacho anabidi kukifanya?
Yes.
Kwanza Viper alionao ni mwalimwalimu ambapo
Baada ya hapo anaanza kujitathmini namna gani ambavyo anachanga karata kwa Benjamin Mkapa.
Yeah.
So ni safari ngumu, lakini kwa aina ya timu ambayo alikuwa
ameifuatilia Simba na ameiona, lakini pia amepata nafasi ya kupata walau muda wa kwenda nayo katika
kwa aina ya uchezaji wa Viper na kile ambacho Viper walikifanya
Mm. Mm.
wanaita pre-season,
dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya Young African
Mm.
wiki 7 wahusika na Dubai.
katika mchezo ule wa siku ya Mwananchi,
Katika hali kama hiyo
Mm.
na kile ambacho amekivuna katika ligi, nafikiri anaweza kawa na msaada mkubwa sana kwa upande
ni sana makocha huwa wanakifanya katika wakati ambao
Mm.
wa Simba. Ndio maana Simba hawakutaka kukaa sana mezani na yule Morocco, kwa sababu
timu inaenda, unapata nafasi ya nyumbani kwetu, nafasi ya kwenda walau
Mm.
unajua sometimes inabidi uwe na
Mm.
siku 6 siku 7 ligi ya maandalizi.
mtu ambaye anaelewa mazingira yako.